Vipi?
Safi kabisa.
Vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tumewashuhudia Young Africans hapa KMC Complex dhidi ya Fountain Gate kwa ushindi wa bao 2-0. Kwanza umeutazamaje mpira kwa dakika 45 za mwanzo? Tupe tathmini zako.
Ya kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Hatujashuhudia tukisema kwamba labda tumepata injury. Tunawapongeza wachezaji, wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha tunaondoka na alama tatu, kwa sababu ndio ilikuwa target yetu kuhakikisha tunapata alama tatu zitakazotufanya kuweza kulitetea kombe la ligi kuu. Kwa hiyo mimi nadhani dakika 45 zilikuwa ni dakika za moto, kwa sababu unaona Fountain Gate ni jinsi gani wamebadilika ukitofautisha na kipindi cha kwanza hapo awali walivyokuwa wanaanza ligi. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la kila timu kupambania alama tatu. Unaona wamepambana kama kadri wanavyoweza, lakini ubora wa wachezaji wa Young Africans wamehakikisha kuzitafuta alama tatu na kuhakikisha tunaondoka nazo, tusiweze kupoteza alama hata moja, ili hali sisi ndio tunaolitetea taji la ligi kuu. Unawezaje kulitetea taji la ligi kuu ambalo umelishikilia wewe mkononi pasina kushinda mechi ambazo ziko mbele yako? Kwa hiyo inabidi kila mechi zinapokuja, kila mechi tunayoiendea tunahakikisha tunakusanya alama tatu mpaka pale kutamatisha ligi kuu, kuangalia ni nani mwenye haki ya kulitetea, ya kulibeba taji la ligi kuu ambalo sisi ndo tunalo mikononi. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kupoteza hii mechi kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni muhimu. Tayari tulishadondosha alama mbili mbele ya Mbeya City. Tunaweza kuzikava vipi alama mbili tulizozidondosha kwenye mkoa wa Mbeya dhidi ya Mbeya City? Ni kushinda kila mechi, kuhakikisha tunaokota alama tatu, tunaweza kuziweka kibindoni, kuhakikisha tunaenda kukava lile eneo ambalo tulidondosha alama mbili mbele ya Mbeya City.
Tuseme Prince Mpumelelo Dube ameongezeka confidence katika michezo hii tunayomuona hivi sasa, kwa maana mkwaju wa penalty kati ya kambani. Goli la kwanza kwa Young Africans, faida mbele ya Fountain Gate.
Yeah, so kwamba ameongezeka confidence. Nani asiyejua ubora wa Prince Mpumelelo Dube? Nani asiyejua uwezo wa Prince Mpumelelo Dube? Lilikuwa ni swala la muda. Ile ni situation ambayo kila mchezaji huwa anaipitia. Huwa haikai sana kusema kwamba imuondolee confidence kiasi kwamba apotee kwenye reli. Ile ni swala anapotea katikati, then anarudi, mwisho wa siku anaendelea kuifanya kazi yake. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu kuendelea kumwamini, kwa sababu ni walimu wachache hasa wanaofundisha ligi ya Tanzania ambayo kwamba mchezaji anakuwa anakosa nafasi alafu bado anaendelea kumwamini. So kwa Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe nafasi mara kwa mara kuhakikisha anajiamini na kuona umuhimu wa kile ambacho wananchi wanakihitaji, kwamba kama anaweza kuzikosa nafasi lakini bado naendelea kuaminiwa, maana yake kuna kitu wanakihitaji natakiwa nikifanye ili kuhakikisha naisaidia timu yangu kupata matokeo.
Kutangazwa kwa Duke Abuya kama man of the match, yani nyota wa mchezo, kwako una pingamizi lolote kwenye hilo?
Sina pingamizi Duke Oga Abuya kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakata umeme na unaona ni jinsi gani anavyoiunganisha safu ya ushambuliaji mbele na kuilinda safu ya ulinzi huku nyuma. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtu sahihi na tuzo imeenda eneo sahihi kuhakikisha hatuoni makando kando kwenye tuzo, kwa sababu kazi aliyoifanya Duke Oga Abuya no doubt kwenye hiyo tuzo.
Mabadiliko ya kikosi kwa Young Africans kwa namna kilivyoanza, unaweza ukasema kasi bado ilikuwa ni ile ile ama baada ya mabadiliko kasi iliongezeka?
Mimi naweza nikasema walichokiongeza kwenye kipindi cha pili baada ya mabadiliko, kasi pia iliongezeka ukitofautisha na wachezaji walioanza kwenye kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili, dakika mpaka ya 70 wanaenda kufanya mabadiliko, kuna kasi imeongezeka. Unaona tunapata goli la pili, kuwalazimisha Fountain Gate wafanye makosa na kuwa press kwenye eneo lao kuhakikisha tunapata goli la pili na mwisho wa siku tukalipata, na tunalinda kwa wakati, pia kuwazuia Fountain Gate wasiweze kutudhuru kwenye eneo lao, kwenye eneo letu, ili waweze kujifaidisha na kupata matokeo. Kitu ambacho tumefanikiwa, na wapongeza wachezaji, benchi la ufundi, na wapongeza safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji na kiungo ambavyo wamefanya kazi yao kwa ufasaha na wamecheza kitimu kuhakikisha tunaondoka na alama tatu.
Pacome Zouzoua bado anadhihirisha ubora wake ndani ya kiwanja licha ya kuingia substitution.
Pacome hakuna asiyejua uwezo wake, nikimuelezea sana nitakuwa na kufuru. Kwa hiyo no comment.
No comment kwa Pacome.
Swadakta kabisa.
Msheli ameonekana kuwa bora sana kwenye eneo la goalkeeper katika mchezo wa leo. Nafasi yake kwenye timu ya taifa uioni?
Sijawahi kumpinga Abutwalibu Misheli Kwa hiyo ni vile tu nafasi yake kwenye timu ya taifa. Mwalimu wa timu ya taifa ni yeye sasa kuona, kwa sababu mchezaji wa timu ya taifa anaitwa pale anapokuwa ameonyesha kiwango kwenye mechi anazokuwa anacheza. So far kwa Micheli amekuwa hapati nafasi ya kucheza, kitu ambacho kimemfanya yeye asiweze kuitwa timu ya taifa. Ndio maana unaona anaitwa Yakubu, kwa sababu sasa hivi Yakubu ndiye mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi nadhani Micheli atakavyoendelea kupata nafasi ndivyo atakavyokuwa anajitengenezea mazingira ya kuitwa kwenye timu ya taifa.
Ukitazama mwenendo wa ligi, namna mechi yenu mlivyocheza na ukitazama na mechi nyingine za wapinzani, bado unaona Young Africans akiendelea kutetea ubingwa wake?
Ni Mwehu peke yake anayeweza kumuondoa Young Africans kwenye kutetea ubingwa wa ligi kuu, wakati sababu ya kwanza ni Young Africans yeye mwenyewe kuwa ndiye mtetezi. Kwa hiyo taji la Young Africans liko mikononi mwa Young Africans. Kwa hiyo hao wengine sitaki kuwazungumzia.
Young Africans hiki anachotuonyesha ni kusema wenzake kuwa dhaifu au kuwa na migogoro ndo maana anakuwa hivyo, ama ni uwezo wa Young Africans mwenyewe?
Huu ni uwezo wetu. Migogoro inawahusu wao, migogoro ni ya kwao wao, migogoro sisi haituhusu. Tunachojua sisi ni kuifesi mechi yetu sisi. Yaani sisi tunajiangalia sisi kama sisi, mechi ipi tunayoicheza na kwa wakati gani. Kila mechi itakayokuja sisi tunaipokea. Hayo masuala ya wenye migogoro hayanihusu na siwezi kuyazungumzia.
Eliza, kwa kumalizia pengine, kwa namna ambavyo unaangalia vilabu vyetu vinavyoendeshwa ukiwa kama mtu ambaye unafuatilia mpira zaidi, Dimitar Pantev kwa wekundu wa Msimbazi ametolewa kafara ama kweli uwezo wake ulikuwa haustahili kuwa kwa wapinzani wao?
Uwezo mdogo wa viongozi wenye matatizo ya afya ya akili.
Uwezo?
Mdogo wa viongozi wenye matatizo ya afya ya akili.
Mbona umeirahisisha sana Eliza?
Ni vitu ambavyo vinaonekana. Yeah.
Inaonekana kwa yani umeona nini?
Kila kitu kinaonekana, wewe hujaona kilichokuwa kinaendelea.
Lakini ungewasaidia ambao hawajaona.
Siwezi kuwasaidia kwa sababu kila mtu kaona. Tanzania hii wenye vipofu ni wachache sana. Yeah, kwa hiyo naamini kila mtu kaona. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya watu waliotakiwa kufukuzana kazi, ndio wameamua kumfukuza mtu. Yaani waliotakiwa kufukuzwa ndio waliofukuza. Kwa hiyo no comment kwenye hiyo situation.
Mnashutumiwa sana na ujasusi ndani ya Simba Sports Club. Hii ni ya kweli ama ni focus au ni mind game za mpira?
Matatizo ya afya ya akili.
Si afya ya akili Eliza?
Swadakta kabisa.
Kwa nini afya ya akili mpaka huko?
Sasa kama wewe unashindwa kufocus na vitu vyako, unaanza kusema unamshtumu jirani yako. Yaani wewe nyumba yako inakushinda, unaanza kumshtumu jirani yako kwamba ndiye anayekufanyia matatizo, maana yake afya yako ya akili haipo sawa.
Lakini mmesikika mara kadhaa hata afisa habari wenu akisema kwamba yule jasusi ndani ya Simba Sports Club bado anaendelea kuwatafuna na bado ataendelea kuwepo na mtapata taarifa zao nyingi. Hii ndio inapelekea hiki ambacho kinatokea hivi sasa.
Hajawahi kutaja jasusi yuko timu gani. Yeye anasema kuna timu jasusi wake yumo. Kwa hiyo kama wewe alitaja kuwa yuko huo upande, inabidi sasa umfuate umuulize. Sijawahi kusikia kwenye kauli yoyote ya semaji la Young Africans akitaja kuwa Simba Sports Club kuna jasusi. Hapana, hiyo umesema wewe.
Lakini unaamini kupitia hizo hujuma za ujasusi
Sasa hayo ni matatizo ya afya ya akili ya uongozi wa upande wa pili. Siwezi kulizungumzia.
bado ni matatizo ya afya yake?
Ya.
Shukrani sana.
Karibu.